Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Ayoub Mohamed Mahmoud, amezitaka asasi za kiraia zinazojihusisha na kupambana na vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto kutokata tamaa. Ayoub ameyasema hayo wakati wa warsha maalum iliyofanyika Mji Mkongwe mjini Unguja, iliyowashirikisha wadau mbalimbali wa mapambano dhidi ya matendo hayo maovu. Ameeleza kuwa jitihada zinazofanywa na taasisi hizo zimeanza kuzaa matunda, kwani takwimu zinaonyesha kupungua kwa matendo hayo.
Zinaelezea kuwa kesi zilizoripotiwa za udhalilishaji kwa mwaka huu ni 404. Ni nyingi sana. Hizo ni kwa mkoa wa Mjini Magharibi. Ingawa niwape moyo, nawapa moyo na nawatia nguvu kuwaambia kwamba kazi mnayoifanya ina manufaa makubwa na imeanza kuleta tija. Hongereni sana kwa hilo. Kwa nini nawapa moyo? Kwa nini nawatia nguvu? Nawapa moyo na kuwatia nguvu kwa sababu takwimu hizi hizi kwa mwaka jana mkoa wetu wa Mjini Magharibi tulikuwa tuna kesi zaidi ya 600 na za udhalilishaji. Kwa hiyo jitihada yenu ile imeanza kuzaa matunda. Kwa hiyo msije mkaona kuna maneno huko nje, huyu anasema vile, huyu sijui kama, mkaanza kuvunjika moyo. Hapana, tupambane. Hakuna mapambano rahisi. Mapambano yoyote yale magumu.